Nitakuwa nikikuletea kipindi chetu cha Conscious Minds.
Sikuanguka, ni kura hazikutosha.
Niliingia mambo haya kwa sababu ya kukasirika.
Pia wababa walikuwa wameniuliza, wazee tuseme, wameuliza nikuulize kama umetoa mbuzi ya wazee.
Mbuzi ya wazee hiyo itakuja tu.
Kwa hivyo sio vizuri mtu anyimwe nafasi kusimama ama kuwania kiti chochote ati kwa sababu ya digrii.
Ni mimi wenyu Patrick Gathigi Karanja nikiripotia Jirani Kenya Radio and TV, dedicated, determined and dependable. Mpenzi mtazamaji, kwa kipindi chetu cha Conscious Minds, majina ni Patrick Gathigi Karanja na leo hii tuko upande wa Mutuini. Kumbuka mtazamaji, kipindi chetu cha Conscious Mind huwa kipindi ambacho kinaleta wanasiasa mbalimbali, tunaweza kuwahoji ili mtazamaji ukiwa pale nyumbani unaweza kuwajua vizuri maoni yao na kuweza kuelewa vizuri. Kwa hivyo leo bila kungojea tena, nitamkaribisha mgeni wetu wa leo ambaye atajijulisha majina yake na atuambie anasimama kiti gani na anasimama ward gani. Nakukaribisha sana Jirani Kenya TV.
Asante sana Patrick na Radio Jirani. Ni radio ambaye naipenda sana kwa maana mimi ni msikizaji maalum wa hii radio yenu. Kwanza niseme muko karibu sana katika hii ward yetu ya Mutuini.
Asante.
Mimi ni mzaliwa hapa Mutuini na kwa majina yangu kamili naitwa Moses Njenga Karuko Njau. My father's name is Karuko Njau. Na leo tuko mahali hapa ambaye panaitwa Kalinde. Jina ambaye panajulikana zaidi ni Karen Ed, ambaye tuko hapa na Radio Jirani na nimeona ni watu wazuri sana. Kwa hivyo karibuni sana.
Asante.
Na mujisikie mkiwa nyumbani. Yes. Asante sana.
Okay.
Yeah.
Sasa tuambie unasimama kiti gani na ward gani?
Aha. Asante sana. Mimi nasimama kiti ya MCA ward ya Mutuini, ambaye pia kama vile nimesema hapo awali, mimi ni mzaliwa wa Mutuini. Nasimama kiti ya MCA Mutuini ward.
Mutuini ward.
Yeah.
Asante sana. Sasa tutaingia kwa maswali yetu. Bwana Moses Njenga. Swali la kwanza ni kwa maoni yako ni kitu gani watu wa Mutuini kimekuwa kikiwapatia changamoto kubwa? Najua umekuwa ukitembea huku unaongea na wakazi wa huku sana. Ni kitu gani umesikia wakisema ambao kinawasumbua sana hapa Mutuini?
Asante sana kwa hiyo swali nzuri sana. Maana jambo la kwanza ambaye naweza sema, Mutuini tuko na shida nyingi sana sana. This is my first time kuingia katika siasa. Na nimetembea kusema ukweli kama vile umesema. Na nimeweza kukutana na watu aina mbalimbali, kiwamo vijana ambaye ni wachanga, wamama na pia wazee na rika yote ambaye tumekutana na wao. Tumeweza kuwa tukiongea na shida ambazo wako nazo kama wakaaji wa Mutuini ni shida mingi sana ambazo wamenielezea. Na pia mimi nimewahakikishia hizo shida tutapambana nazo mpaka tuone vile itakuwa. Maana hakuna mambo gumu kwa jambo lolote. Iwe ni shida gani, niliwahakikishia kwamba mimi niko tayari kupambana na hiyo shida. Kwa hivyo shida ya kwanza ambayo wamelia zaidi ni hii mambo ya ukosaji wa kazi. Vijana wengi hawana makazi. Wanalia sana, serikali tusaidie. Wao wako tayari kufanya kazi lakini kazi hazipatikani. Na pia wako na shida ingine ambaye hii shida waliniambia ni upande wa security. Security naye ni shida ingine sana. Na shida mbalimbali ambazo nimeziandika mahali ili niweze kuenda moja kwa moja kuona kama tutapata usaidizi yoyote kuhusu mambo ndio kijiji yetu ikawe zaidi bora Na ikavutie kila mkaaji wa padi.
Asante sana. Sasa nitakuuliza tukifikia hapo, nitakuuliza, unajua kama serikali hii iliyopo sasa hivi wako na hii Big Four. Wewe Mutuini uko na agenda yako ama uko na Big Four yako?
Aya, niko naye maana kila mwanasiasa ambaye anataka kusimama mpaka awe na Big Four. Na Big Four yangu upande ya Mutuini ni kuhakikisha hospitali zetu ziko na matibabu ambayo inafaa kila mkaaji wa Mutuini Ward. Kwa hivyo Big Four yangu upande wa Mutuini nikiwa MCA, kama watakubali kunipatia hii kiti, ni kuhakikisha ya kwamba hospitali zetu ziko na madawa ya kutosha. That is my first big four in Mutuini Ward. The second one ni kuhakikisha ya kwamba kazi ziko. That is my big four. For Mutuini, second big four.
Yeah, second. Yes, sir.
For Mutuini.
Yes, sir.
Ni kuhakikisha ya kwamba kila mkaaji wa Mutuini ako na mahali anapata chakula yake ya kila siku.
Ndio.
Kwa hivyo niko na big four, na mambo mingi ambayo nataka kufanya nikichaguliwa kama kiongozi wa Mutuini.
Ndio.
Yeah.
Number 3, umefika number 2.
Okay, number 3.
Yeah.
Number 3, nitahakikisha ya kwamba katika ukiangalia mambo mingi ambayo tunaona sana sana hata labda kwa Jirani Radio ama Jirani TV, huwa tunaona boma nyingi zimeharibika sana. Na jambo ambaye nataka kusema, nataka kuangalia kwa nini hizi boma huwa zinaharibika, ni kwa nini? Maana tunasikia kifo ya mama na bwana, kifo ya bibi na watoto. Kwa hivyo hiyo jambo nataka kuishughulikia zaidi. Nijue hii kiini ya hii jambo huwa inaletwa na nini? Maana kama Mutuini tumeshuhudia mambo kama hiyo. Kwa hivyo nikiwa kiongozi nitajaribu kupambana na shida kama hizo. Kwa nini zinakuja katika kijiji yetu ya Mutuini?
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa kabisa. Sasa wacha tuende kwa swali lingine ambao kuna watazamaji walikuwa wamekuuliza kwenye mtandao na walitaka kusema kukuuliza aje. Umesema wewe ni mkazi wa Mutuini na Mutuini iko Dagoretti South.
Yeah.
Ni nini mtu akakuuliza ni nini unapenda sana kuhusu Mutuini ama Dagoretti? Niki gĩgũkenagia mũno? Nini unapenda zaidi?
Asante sana kwa hiyo swali, Mr. Patrick.
Ndio.
Mutuini, kitu ya kwanza ambaye hunifurahisha. Mimi nimekaa Mutuini around almost miaka kama 50.
Yeah.
Kutoka nizaliwe mimi ni mkaaji wa Mutuini. Hata watu wengi huwa wananiuliza kwani watu wa Mutuini hawatembeangi? Hakuna mahali ingine mnajua. Lakini nataka kuhakikisha ya kwamba ama kusema ya kwamba Mutuini ni kijiji ambaye tunashikana kwa umoja zaidi. Kukuwa na shida huwa tunajitokeza. Shida kama gani? Labda unaweza niuliza shida kama gani? Tunaweza kuwa na shida ya kama ya kifedha, harambee. Labda kuna mtoto amepita, amefanya vizuri kwa shule na huenda labda familia hawana uwezo. Kwa hivyo huwa tunakuja kwa hiyo boma tukiwa wakaaji wa Mutuini, tunaona vile tutasaidia huyu mtoto ili aweze kuendelea katika masomo yake, na huwa tunajitokeza kwa wingi zaidi.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ambaye napenda kukaa Mutuini ama nikiwa mkaaji wa Mutuini huwa inanifurahisha sana.
Okay.
Upendo na kushikana pamoja. Na tukiamua kufanya jambo tukiwa kama wakaaji wa Mutuini huwa tunaifanya vyenye tumesema. Kwa hivyo hiyo ndio jambo huwa inanifurahisha sana. Sana sana upendo. Najua sio kwingi unaweza kuta kuna upendo. Ama shida ikitokea kama nyinyi ni wakaaji wa mahali fulani, labda huenda hamshikani vile tunaweza shikana watu wa Mutuini. Kwa hivyo sisi watu wa Mutuini tunapendana, tunakaa kama ndugu na dada, na kama mmoja wetu ako na shida tunatafuta vile tunaweza msaidia. Na tunasaidiana na hiyo shida inaisha.
Sawa, muendelee hivyo.
Asante sana.
Hiyo ndio mwito.
Kabisa.
Haya, twende kwa swali lingine. Sasa kuna mtazamaji mmoja alitaka kujua, wewe kwa maoni yako unaona kama siasa ya Kenya imekomaa Kutoka kwa ukabila, vile ilikuwa zamani ni ukabila, siasa duni. Unaona kama siasa inaenda ikikomaa ikikuwa mzuri ama unaonaje kwa maoni yako?
Asante sana Mr. Patrick. Niseme kisiasa sisi kama Wakenya ama siasa ya Kenya hatujakomaa kisiasa. Nikiangalia sana hatujakomaa kisiasa kama nchi zingine. Maana tunakuta wewe kama ni kabila fulani, wakati kama huu ambaye tunaenda kuingia katika kipindi ya siasa, unataka tu kusikia ni mtu wako ako pale. Kwa hivyo upande wa kisiasa wa Kenya hatujakoma kabisa, hatujakuwa wakamilifu, lakini tunatakiwa tukamilike, tujue sisi wote ni Wakenya, hata kama wewe ni mweusi, hata kama wewe ni mweupe, provided unakaa Kenya, wewe ni Mkenya. Wacha tufanye siasa yetu kama Wakenya, tusiwe na ukabila wakati wa siasa, ati kwamba mtu wako akichaguliwa, wewe hutaki kuniona, ati kwamba mimi ni Mkikuyu na wewe labda ni kabila ingine.
Na ni nini unafikiria inachangia hiyo siasa ikuwe hivyo, ikuwe ya kikabila? Nini ambacho kinachangia ama nini tunafaa kubadilisha? Hivyo umesema tunapaswa kuwa nchi ambayo haina ukabila.
Kitu ya kwanza ambaye mimi huwa naonanga sana sana, tukitaka kubadilisha hii siasa isiwe ukabila, tunaweza kuibadilisha. Na njia moja ni gani? Wakubwa wetu ambaye wanatuongoza, wale wako pale juu, watuonyeshe upendo. Tukiangalia kama mahali tuko kwa leo, wale ambaye viongozi tuko na wao wanatuonyesha kabisa hata wenyewe wako na ukabila. Kwa nini tuwe na ukabila? Ukabila kwa hivyo inaanzanga pale, inateremka mpaka chini. Kwa hivyo viongozi wetu tafadhali na waomba, nikiwa aspirant wa Mutuini Ward, tafadhali tuonyesheni upendo na mutoe hiyo ukabila. Sisi wa Kenya tuko karibu, tuko na nyinyi na kuwafuata bila kuangalia kabila na bila kuangalia rangi. Sisi wote ni wa Kenya na tupendane.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Tunaendelea vizuri, Mr. Moses Njenga. Na sasa kuna swali lingine. Tumetembea sana huku Dagoretti na tumeona kuna vijana wengi sana huku Dagoretti ambao wako na talanta mingi sana. Kulikuwa pahali fulani tumeenda na tukaona vijana wachanga wana talanta mbalimbali ambazo ni talanta mzuri sana.
Yes.
Swali langu lilikuwa hii talanta ndio isipotelee, wewe utafanya nini kama ukipata hii kiti ya MCA, utachukua hatua gani kufanya hii talanta iweze kuendelea vizuri?
Asante sana kwa hiyo swali ambaye ni swali imekuwa nzuri na nimekuwa nikiifikiria sana. Nikitazama talanta ama vipawa, nafikiria hiyo ndio swali nzuri.
Ndio, vipawa.
Vipawa ambazo tuko nazo wakaaji wa Mutuini.
Ndio.
Tuko na vipawa mingi sana. In fact, I am happy kuona ya kwamba talanta zenye tuko nazo Mutuini ni mingi hata kushinda area zingine. Our people are very blessed.
Yes.
Wamebarikiwa na hizo vipawa. Na nikiwa hapa Jumapili iliyopita niliona tuko na MC ambaye walikuwa wanatuongoza mahali hapa, ambaye ni wazuri sana. Na kwa serikali wanakuanga na vikundi ama wanakuanga na sherehe. Kwa nini watu kama hao wasiwe wanachukuliwa, wanajulikana zaidi hata Kenya yetu, ili mtu aweze kuendeleza talenti yake vizuri? Kwa hivyo hiyo swali ni nzuri sana. Na nilikuwa nimeifikiria sana jinsi ambavyo naweza saidia hii vipawa ili zilete manufaa ama manukato mazuri katika nchi yetu ama katika kijiji yetu.
Utafanya nini? Ndio.
Kwa hiyo mimi nasema ya kwamba kukuwa ni kijana ako na kipawa, kukuwa ni mama ako na kipawa, kukuwa ni mzee ako na kipawa, kukuwa hata ni wanarika wako na vipawa, nitawachukua hizo vikundi. Maana hata kwa redio ama kwa hii Jamii Radio Huenda labda mko na vipindi ya kuingiza.
Ndio.
Tunaweza watafutia vacancies katika redio zetu ama katika TV zetu ili na wao wapate kujiendeleza katika kimaisha. Maana huwezi kuwa na kipawa na uendelee kuilalia, na ni Mungu huwa anakupatia hii kipawa ili ujiendeleze, uweze kupatia familia yako chakula. Maana vipawa sio kitu ya kusomea. Vipawa tunapatiango na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Radio Jamii, nitawahakikishia ya kwamba Mutuini Ward, watu wote ambaye wako na vipawa nitawachukua na kuwatafutia vacancies zenye ziko katika Kenya yetu. Hata kama ni nchi ya nje, nitafanya juu chini ili waende na ili waweze kupata mapato yao ya kila siku.
Hey Jane, what seems to be the problem? Uko poa?
I'm really stressed out because I shipped my products 3 months ago and they have not yet arrived. I am now looking for a reliable shipping company.
Oh, too bad. You haven't heard of One Stop Annex?
Oh, really?
It's a shipping company based in the US. They do shipments once a month to Kenya. They will deliver to your doorsteps. I have been shipping with them for almost 3 years and my products have arrived on time. Also, their prices are very affordable.
Aha, I think I better try them out.
To contact them, just call 253-517-8670. Actually, they're accepting boxes right now until November 10. You can drop your boxes at 4420 Pacific Highway East, 5 Washington 98424.
Thank you, Patrick. I feel much better now. I'm looking forward to working with One Stop Annex Shipping Company.
Sasa kuna swali hapa ya hiyo ya mambo ya media. Na walikuwa wanauliza, kwa maoni yako, media, television, radio inachangia aje katika siasa?
Asante sana. Thank you very much kwa hiyo swali. Saa zingine nikisema, nikiongea kwa njia fupi sana kuhusu radio ama TV upande wa siasa, huwa saa zingine kama mtarajiwa MCA, kwa maoni yangu, sisemi kwa maoni ya kila mtu, nasema kwa maoni yangu, maana mimi ni mtazamaji sana wa TV.
Ndio. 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 Ndio.
Kwanza napenda TV sana. In fact hata kwa nyumba saa hii ukiingia, nikiwa kwa nyumba mara nyingi huwa nasikiza TV ama radio. Kwa hivyo napenda sana media. Kwa hivyo nikiongea kwa urahisi, maana sitaki niongee sana kuhusu hiyo jambo, lakini swali nzuri. Huwa naona ni kama kuna kipendeleo kidogo mambo ya siasa.
Okay. Okay.
Wakiingia kama pale ni kwa radio ama kwa media yote, huwa ni kama wanapendelea pandi, lakini hawezi kukuonyesha. Lakini wewe ukiwa mwanasiasa ukitazama vizuri utaona kuna mahali ingine ambayo wanapendelea. Lakini ningependa kuwaomba tafadhalini, kama nyinyi ni watu wa watangazaji, msipendelee pande yoyote.
Okay.
Lete mambo mezani. Kama wewe ni mwanasiasa, wacha aletwe pale bila kupendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata kama ni chama gani, mlete pale, media wafanye kazi yao, watu wa siasa wafanye kazi yao.
Ndio. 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 Okay.
Kwa hivyo msiwe na kipendeleo chochote.
Okay.
Yeah.
Ningependa pia kuhakikishia watazamaji hapa Jirani Kenya, sisi hatupendelei watu wowote. Hata wewe najua umetuangalilia. Sisi we are not biased, we are a fair media house. Kwa hivyo karibuni sana hapa Jirani Kenya kwa mambo yote.
Asante. Asante.
Tukiendelea, kuna swali lingine hapa la handshake. Unajua handshake?
Najua sana.
Okay. Sasa hapa walikuwa wanataka kujua, je, kwa maoni yako unaona kama handshake ilipeleka Kenya vizuri ama vibaya?
Asante sana Mr. Patrick kwa hiyo swali. Na asante sana kwa Radio Jirani na Radio TV.
Ndio.
Kwa hiyo maswali ambayo mnaendelea kuniuliza ni maswali mazuri sana ambayo inaniingia ndani ya moyo wangu.
Ndio. Asante.
Nataka kusema kidogo tu Kuhusu hii handshake ambaye tuliona last time. Watu wengi hawakujua kile kitaendelea. Na kusema ukweli tulitazama sana sana media karibu zote, kila mtu alikuwa anataka tu kuona kuliendaje, na kabla ya hapa hii handshake kutakuwa namna gani. Kwa hivyo kila Mkenya alitaka kuona kama kuna mazuri ama kuna mambo ambayo inaweza haribika. Lakini kwa upande wangu sitaki kuongea sana upande wa handshake.
Ndio.
Maana handshake ilifanywa na watu wawili na ambaye tunawajua ni viongozi wetu na tunawapenda.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati tuliona hiyo handshake, sisi kama wakaaji wana Kenya, wakaaji wa hii nchi yetu, hatukuwa tunaelewa zaidi ni kwa nini hii handshake inakuja.
Ndio.
Na tukependa kabla wafanye hiyo handshake watuite kwanza, watuambie hii handshake tukienda kufanya Wakenya mtafaidika namna hii na hii.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini vile tuliona walishikana tu pamoja na wakasema watafanya kazi pamoja, kwa maoni yangu naweza sema handshake ilichangia kwa upande mwingine, lakini handshake iliangusha mahali ingine, kwa maana haikuwa hatukuwa tunafikiria hiyo, lakini maana ilifanyika, wacha turidhike.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Na tumeona yenyewe tumeona ya kwamba kazi imeweza kufanyika kwa upande mwingine yenyewe.
Okay.
Kwa hivyo ililete mazuri, na tena pande nyingine tukiangalia ni kama kuna watu waliinama kiasi, lakini wengi ni wale wameona handshake imelete mapato katika nchi yetu.
Okay. Okay.
Maana hatuoni watu wakilala barabarani, hatuoni biashara zikiharibiwa, hatuoni tukifunga biashara zetu.
Okay.
Kwa hivyo Kenya yetu inaendelea kama kawaida. Kwa hivyo kwa maoni yangu, nikiwa mkaaji wa Mutuini Ward, Dagoretti South, naweza sema ilichangia sana na ilitusaidia.
Ndio. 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 Okay. Okay.
Kwa hivyo waendelee tu namna hiyo, na sisi ambaye tuliona vile walifanya, wacha tufuate hiyo reli.
Ndio. Ndio.
Tushikane wa Kenya, kila Mkenya, bila kujali wewe ni rangi gani, kama vile nilikuwa nimesema mbeleni.
Ndio. Ndio.
Tufanye hata sisi kila mmoja tufanye handshake.
Ndio, ndio.
Kama wewe ni Mluhya, kama wewe ni kabila gani, tushikane mkono ili tunyoroshe Kenya yetu tuweze kufanya kazi pamoja.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hivyo tufanye sisi wote, wale walifanya yao.
Ndio.
Kwa hivyo hata sisi wakaaji na sisi tufanye handshake yetu kama wakaaji.
Vizuri kabisa.
Asante sana.
Handshake yetu. Sawa, hapa kwa sasa tutaenda kwa swali ambalo ni swali, tutatoka Kenya kidogo. Tunapenda kuuliza swali moja mbili hivi nje ya Kenya. Najua umesema unajionesha, unaangalia runinga na ningependa kuuliza, umeona hii mambo inaendelea Ethiopia sasa hivi. Wewe maoni yako ni gani kuhusu hiyo mambo inaendelea Ethiopia?
Ya vita. Mimi huwa nasema vita haisaidii. Ama hii mchafuko haisaidii. Mambo ambayo tunaweza fanya kama wakaaji ama kama hiyo nchi,
Ndio.
kama ni shida ambayo wanajua inaweza tatuliwa na wenye wanatakiwa watatue hii shida wako mahali pale, hebu waone vile Kenya yetu tulifanya kupitia handshake.
Ndio.
Kwa hivyo hata wao wapate handshake yao, wapendane ili nchi yao iendelee.
Okay. Okay.
Maana vita huwa inaleta mambo mabaya, chuki, inaleta kuharibika kwa vitu na mambo mengi inaharibikanga wakati wa vita.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ningependa kuwasihi na kuwaomba tafadhali waheshimiane, wafanye kazi pamoja na wafanye handshake. Hiyo tu ndio inaweza kuwasaidia.
Asante.
Vita haiwezi saidia.
Ndio.
Na hata sisi wa Kenya tusikubali mahali ambaye tunaona shida ya vita.
Ndio.
Vita huwa haisaidii hata kidogo. Kwa hivyo tupendane, tukae kama Wakenya na wao wapendane, wakae kama nchi yao.
Ndio.
Tutafute amani.
Tutafute amani.
Yeah.
Asante sana.
Na asante. Karibu.
Twende kwa swali hilo lingine ambalo ni swali la China. Si tunaona vile wa China walikuja Kenya Na wamepata kazi mingi sana za kutengeneza barabara. Kuna mtazamaji mmoja kwa jina ya Yolo alikuwa anataka kujua wewe unaona kama Wachina, kama hiyo decision ya kuleta Wachina ilikuwa mzuri na kama wanafanya kazi mzuri ama wanafanya kazi mbaya. Maoni yako?
Asante sana. Asante sana Jirani TV na Jirani Radio kwa hiyo swali.
Karibu. Ndio.
Kwa maoni yangu kama mkaaji na kama Mkenya, si wa China sio wabaya, na kazi yao huwa naiangalia ni kazi perfect sana, na wako na kila aina ya kufanya kazi, wako na tools za kufanya hii kazi, ambaye kama ni ujenzi wa barabara wako na zile vitu ambaye zinatakikana kuhakikisha ya kwamba kazi yenye wamepewa wameifanya na njia ambaye inafaa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo mimi hapo siwatoi makosa yoyote. Nasema serikali walifanya vizuri kujuana na Wachina na wakawalete hapa wafanye kazi, na wametufanyia kazi nzuri sana.
Okay.
Hata sisi wakaaji tunafurahia kazi yao.
Okay.
Lakini kitu ambaye ningetaka kusema ya kwamba Wachina wanapopewa kazi, pia tuko na vijana ambaye wako katika area zetu, mahali hapo kazi inafanyiwa. Kwa nini hawa Wachina wanakuja na watu wao kutoka mbalimbali na tuko na vijana area zetu? Kwa nini wasiwachukue wafanye na wao kazi, na wao wapate chakula ya kila siku, wapate kujiendeleza kimaisha? Wakati tunaona hiyo jambo huwa inatukera kama wakaaji, maana sio vizuri.
Ndio.
Watafute wakaaji wa mahali wako wawapatie kazi, maana Kenya imewapatia kazi na sisi wakaaji tupeo kazi na hawa wa China, na tuko tayari kufanya na wao kazi.
Okay.
Sisi sio watu wabaya, sisi tuko tayari kufanya na wao kazi na kunyenyekea na kufanya kadri vile wametuambia.
Ndio. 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 Okay.
Sisi ni watu watiifu sana na hupenda kazi, lakini kuona ya kwamba wanatafuta watu kutoka pande zingine, kwa hiyo kitu haitufurahishi.
Kweli.
Kwa hivyo naomba sana wakipewa kazi nao wapatie vijana wetu kazi waweze kufanya, na sio tu vijana, hata wamama na wazee wako tayari kufanya kazi na wao, hata sisi tupate shilingi tuweze kujiendeleza kimaisha.
Ndio. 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 Kweli. Vizuri kabisa mheshimiwa.
Asante sana.
Sasa nitakuuliza swali lingine. Huyu MCA ambaye ameketi sasa hivi, najua wewe ni mtarajiwa, na of course unataka kumuondoa. Je, kwa maoni yako unaona kama amefanya kazi?
Asante sana Jirani Radio na Jirani TV, Mr. Patrick kwa hiyo swali.
Ndio.
Swali nzuri sana. Jana kuna mahali tulikuwa na kikao na MCA ambaye yako kwa hii ward yetu ya Mutuini, na tukaongea mengi zaidi, na nikamhakikishia kwamba kazi amefanya na hata wakaaji wanaona ile kazi amefanya, lakini nikamwambia tuko katika relay, akija anipatie hiyo kijiti na mimi niweze kukimbia, sio kusema ya kwamba ameshindwa, ni mahali amefikia na mimi nichukulie kutoka wapi, tuweze kuendeleza wodi yetu ya Mutuini.
Ndio. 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 Toka hapo.
Na hatuna chuki na yeye. Hata kwingi tukikutana huwa tunasalimiana vizuri, tunasimama tunaongea vizuri. Kwa hivyo kazi amefanya kusema kweli, na amefanya juu chini kuhakikisha ya kwamba hii kijiji yetu imesimama vile imesimama.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hivyo sio kazi hajafanya, kazi amefanya. Lakini hii ni wakati wa mtu ukifika, kubali umefika.
Ndio.
Wacha na mwingine ajaribu na yaone mahali atatupeleka.
Ndio.
Kwa hivyo namkaribia namtakia mambo mazuri na sina ubaya na yeye, na amefanya kazi.
Mambo mazuri. Kweli kabisa. Umejibu vizuri.
Asante sana.
Ndio, vizuri kabisa. Sasa tukimalizia, nakumbuka Jirani ni Jirani Kenya. Jirani Kenya. Kwenye mtandao ya YouTube, watazamaji, Jirani Kenya Radio and TV, ndio mnapata habari zetu hapo, na tunataka kuwakaribisha sana, ndio mlete maoni, mtuambie wale wa siasa mnataka tuwaletee, na ndiposa tuweze kujadiliana, ama sivyo?
Karibu sana.
Swali la mwisho, Bwana Moses Njenga, Mutuini Ward in 10 years from today, unaona itakuwa inakaa namna gani?
Asante sana kwa hiyo swali.
Jirani TV, Jirani Kenya,
Jirani Kenya, Radio and TV.
Radio and TV.
Ndio.
Asante sana kwa hiyo swali yako Mr. Patrick, ambaye umeniuliza kwa njia nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Kwa maoni yangu, miaka 10 ambayo inakuja, nataka kijiji yetu ya Mutuini niilete mahali ambayo inafaa.
Ndio.
Tuone tuko na kama vitu kama makampuni ambayo inaweza kuwa katika ward yetu ya Mutuini ili tuweze kupata makazi.
Ndio.
Na pia kabla tukifikia hiyo miaka 10, nataka kuona ya kwamba makao ambayo tunakaa, maana Mutuini hakuna makao mazuri ambayo tunaweza sema kuna makao mazuri. Makao yetu huwa tunajenga sana sana na mabati, lakini nataka kuhakikisha ya kwamba within 10 years coming, nataka kuhakikisha ya kwamba everybody in Mutuini ward anakaa nyumba ya mawe with good security na ako na environment iko tight na iko nzuri sana.
Ndio. Okay. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nitafanya juu chini within 10 years to come, nitahakikisha ya kwamba hata nyinyi jirani mkitembea katika kijiji yetu 10 years coming, hamutajua, mtapotea njia, maana kutakuwa na mabadiliko ambayo ni mabadiliko ya hali ya juu.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Tuna hope hiyo ndoto yako itatimizika na tutakuja tena.
Yes, karibuni.
Yeah, tutakuja tena.
Karibuni.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Yeah, sasa tukimalizia kabisa, tunapenda kupatia wanasiasa nafasi kidogo uweze kuangalia kwenye kamera na uombe wapiga kura wako, uwaombe kura sasa.
Ehe.
Ni wakati wako wa kuongea nao.
Asante.
Ndio.
Asante sana Jirani TV, Jirani Kenya, Jirani TV na Jirani Radio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza nichukue hii nafasi niwashukuru wote ambaye mmeweza tutembelea katika hii ward yetu ya Mutuini. Tuko na Jane na Patrick na Sam na Mr.
Ndio. Ndio. Sam. Ndio.
Sam ambaye ni watu wazuri sana, naona wanatuchukua vizuri na najua tutafurahia kuiona na Wakenya wote watafurahia.
Ndio.
Kwa hivyo nataka kusema namna gani?
Ndio.
Radio Kenya na TV Kenya, Jirani, tafadhalini mtembee kila mahali katika kila area kuhakikisha ya kwamba wanasiasa wanajieleza zile vitu wanataka kuwafanyia wakaaji wa ward zao.
Ndio. Ndio.
Kama mimi Moses Njenga nataka kuchukua nafasi hii niseme ya kwamba tafadhali, tafadhali, mahali popote muko, wakaaji wote wa Mutuini ward, mimi kwa majina yangu kama vile nimesema awali, naitwa Moses Njenga Karuko Njau.
Ndio.
Mimi ni aspirant wa 2022, mgombeaji wa kiti ya MCA Mutuini Ward, Dagoretti South. Kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi niwaombe nikiwa nimenyenyekea mbele zenyu, tafadhali tukifikia hiyo wakati kusiwe na wimbo ingine ambaye mnaimba. Tuimbe wimbo wa Njenga Moses kumpatia kazi ili atuongoze miaka ambaye nitapewa na Mungu na nitalete mabadiliko katika wodi yetu ya Mutuini. Na kusikue hata mmoja ambaye atakosa kujitokeza kupiga kura. Kura ni haki yako na kura ni right yako, upigie mwenye unataka na uko na right. Na hiyo kipindi tumepewa na serikali ili tuweze kuchagua viongozi ambaye watatuongoza vizuri. Tumeona viongozi wengine ambaye wanatuongoza, labda hukupenda kumchagua, ama wewe ulilala ile siku ya kwenda kumchagua, ndio unaona mambo imeharibika. Kwa hivyo nataka kukuomba mkaaji wote wa Mutuini, tafadhali hiyo siku 2022 amuka mapema, wachana na kazi zingine. Kwanza tukabiliane na hii shida, tuiweke kando na baadaye tutarudi kukaa na kuishi na kufanya kazi zetu kama kawaida. Kwa hivyo tafadhalini nawaomba, nipeeni kura zenyu, niko tayari kuwafanyia kazi wakaaji wote wa Mutuini. Na mbarikiwe sana, nawapenda sana. Na mahali popote muko, tafadhali tuwe tunatazama Jirani Kenya TV, Na Jirani Radio. Tafadhali nawaomba sana tuitazame ili maana wametuletea mambo mazuri. Tumeona vile wameendeleza katika mambo ya vipawa. Vipawa zetu zimejulikana kila mahali. Hata saa hii najua kila nitajulikana zaidi. Juu ya nini? Kuwa na Jirani TV, Jirani Kenya na Jirani Radio. Kwa hivyo mko karibu sana. Na mkinitaka siku ingine niko free, tutakuja tutaongea.
Asante sana.
Yes.
Na tumeshukuru sana.
Yeah.
Na sasa tukimalizia, majina ni Patrick Gathigi Karanja, tukiwa hapa Mutuini, Dagoretti.